Watu hupuuza jambo kwa kutokuelewa vizuri umuhimu wa jambo lenyewe. Jambo laweza kuwa dogo na lisikuchukui muda katika kulitamka, lakini matokeo yake yakawa makubwa na kuzungumziwa muda wa miaka.
Nikuletee nakala hii hapa ambayo inahusu matukio ya hapa kambini na zaidi sana ni kufuatia vifo vinavyozidi kuendelea hapa. Yes, kuna taarifa ya kwamba kijana ambaye alikuwa ni actor, alikuwa mwigizaji kwenye platform zake alikuwa anajiita Louis Fist. Louis Fist pale ukimsearch kwenye chaneli zake YouTube, Facebook, Instagram, popote pale unaweza ukampata. Ameweza kufariki, alikuwa ni mwigizaji. Na sio huyo tu, pia kuna kijana mwingine amefariki maeneo ya OM pale, cause naye pia ameweza kutoweka katika hali kama na hiyo pia. Na mambo mengi ambayo yanazidi kujitokeza, lakini hiyo ni moja kati ya pointi
Seas of a little pen. And the question is, how will you respond in those moments? Because life is hard sometimes. Easy is not an option. But it's all firing. It's off believing. It's off giving yourself chance. It's off maturing yourself up.
wanazidi kujiuliza kwa nini vitu kama hivi vinazidi kujitokeza, na zaidi sana wanaotoweka ni vijana wa kiume kwenye miezi hii kuanzia mwezi wa kwanza mpaka kufikia mwezi wa tatu, mwezi wa pili hapa tulipo, ni kwamba tumeweza kupoteza vijana wakosi, vijana wangapi hivi, zaidi ya 6 ambao wamekwisha kutoweka. So hicho ni kitu ambacho kinatupatia kidogo wakati mgumu sisi kama vijana, na tunazidi kuwa na hofu ya maisha. Cause wewe kama kijana, nataka nikuase na kuweza kuambia kwamba maisha sio ya kwetu, maisha ni ya God. So everything every day, zidi kumshukuru God kwa baraka ambazo anazidi kutujalia. Na nikujuze kwa ufupi namna ambayo alikuwa akijitengenezea brand yake Louis Fist. Alikuwa ni mtu ambaye alisoma Maker Ministry Kiingereza, na pia kwenye channel zake za YouTube alikuwa akitupa video clip za kuweza kuhamasisha vijana kuweza kujiunga na formation mbalimbali ili kuweza kujua Kiingereza na pia kuweza ku act vitu, kuweza kuonyesha kile kipaji chako cha uigizaji kupitia yeye. Tuseme kwa upande mwingine alikuwa akiigiza akitupa video clip pale ambazo zinaashiria yale mambo au ule ujumbe ambao alitaka uhamasishe mbele ya jamii. Cause hiyo ni pigo mojawapo ambayo imeweza kutukuta sisi kama wanajamii wa Nyarugusu, wanajamii wa uigizaji na pia kama rafiki. Cause ni mtu ambaye kidogo alikuwa kwetu kama mshauri na pia alikuwa akituongoza katika mambo mbalimbali. Cause inaweza ikasema kwamba Mungu ametoa, Mungu ametoa, jina la Mungu lihimidiwe. Na pia napeleka pole popote walipo wanafamilia, ndugu pamoja na marafiki ambao wameweza kuona kwamba Louis Fist alikuwa ni mtu ambaye alikuwa akifanya mambo makubwa.
Never give up. It's off it.
Na hii hapa ni moja night kabisa, na kuachia na hiyo hapo na kuacha kusikia leo, na tuzidi kumwenzi Louis Fist kwa channel zake. Asante.